Useme amen. Ndugu wananchi mlioko huko, hebu piga kelele, upepee mkono hivi useme amen.
Amen.
Pepea tena namna hii mara ya mwisho useme amen. Upande wa huku juu pepea mkono namna hii useme amen.
Amen.
Na nyie huko mnahusika, pepea hivi mseme amen.
Amen.
Ninawasalimu nyie pale, pepea mkono sema amen.
Amen.
Wameogopa kidogo. Mlioko hapa mbele wote pepea mkono namna hii, halafu useme kwa nguvu amen. Ninazungumza maamuzi ya hatima, yaani kuamua mwisho wa maisha yako yaweje ukiwa bado uko hai. Wakati pekee wa mtu kuamua hatima ya maisha yake, wakati pekee wa mtu kuamua wakati wake wa baadaye uweje, atakapotoka mwilini aweje, atakapokufa aende wapi. Wakati pekee ni leo. Sasa leo ndiyo siku ya kuamua ya kwamba hatima ya maisha yako milele na milele iweje. Ni leo ndiyo siku ya maamuzi ya hatima. Kelele za shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Jamani, kelele za shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye juu.
Amina, amina.
Mshike mkono jirani yako, mwambie usichelewe kuamua hatima ya maisha yako.
Usichelewe kuamua hatima ya maisha yako.
Mwangalie, umkazie macho, alafu mwambie ulivyo mzuri hivyo,
Ulivyo mzuri ni hivyo.
ulivyo mzuri hivyo, usichelewe kufanya maamuzi ya baadaye.
Usichelewe kufanya maamuzi ya baadaye.
Siku za mwanadamu zimehesabiwa, ziko chache. Siku za mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, ndugu zangu, watu wa Igagala, ni chache. Mtu anapaswa kufanya maamuzi ya wakati wake wa baadaye akiwa bado yungali hai. Kama unanielewa, pepea mkono useme amina. Kama unanielewa, pepea mkono useme amina. Nimesema kama unanielewa, pepea mkono useme amina. Jamani, haleluya. Kuna watu walichelewa kufanya maamuzi kwenye maisha yao, leo wanajuta. Kuna watu walichelewa, watu walioamua kufanya maamuzi mazuri walitenda mema, walipanda mema, na mtu anachopanda hicho ndicho anachovuna. Nisikilize jioni ya leo, mtu wa Igagala, nisikilize Mtanzania uliyeko hapa. Biblia inazungumza juu ya habari ya mtu mmoja anaitwa Lazaro na mtu mmoja anaitwa tajiri. Hawa watu walikuwepo duniani kama ulivyopo wewe, walikuwepo duniani kama ulivyo wewe, walikuwa na damu kama ulio nayo wewe, walikuwa na miili kama ulio nayo wewe. Hawa ni watu waliokuwa wako hivyo hivyo kama ulivyo wewe, walikuwa na kichwa, walikuwa na pua, walikuwa na akili kama ulizonazo wewe leo. Wakapata nafasi ya kufanya maamuzi, kila mmoja akaamua tofauti. Sikiliza kisa hiki kikufundishe jambo jioni ya leo. Niitikie amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.